Paza sauti yako, maanisha unachokimba. Yeye ni Mungu mkuu. Hosana. Hosana.
Mungu asubuhi ya leo kwa makofi yako na kinywa chako, hebu mwambie asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya ukuu wako. Tunakubariki asubuhi ya leo, tunakubariki asubuhi ya leo, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante, tuonyeshe neno lako, mioyo yetu iweke tayari kutuliza mawazo ya kila namna na kila fikira za kutaka kitu cha mawazo katika jina la Yesu. Baba, tupe neema ya kusikia neno lako na kutendea kazi. Mbariki mtumishi wako, tusimtazame yeye, bali tujue yeye ni chombo, lakini unaongea kupitia yeye kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tusizoee ujumbe wa neno lako, tuchukue Bwana kama chakula kipya, kama ambavyo tuzoee vyakula vya mwilini, japo na vila hivyo hivyo asubuhi na jioni, lakini Mungu tusaidie. Baba, tunanyamazisha kila fikra zilizo kinyume na neno lako katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa wakati wa kumsifu na kumwabudu asubuhi ya leo. Wale ambao tuangalia Facebook Live, basi tunawakaribisha tuendelee kuungana nasi kutoka Maranatha Worship Center Mianzini, na tutumie maoni yako. Those who are following us through Facebook Live, continue to worship with us as we bring the word of God this morning from Maranatha Worship Center in Mianzini, Arusha. Na asubuhi leo tuna mtumishi wa Mungu ambaye nimesema yeye ni mimi namuita kijana wa nyumbani, sio wewe. Mchungaji John Ngara, mwangalizi wa kanisa letu kule Mashariki na Pwani kule Dar es Salaam, Kimara King'ong'o. Tunakuja kwenye semina kongamano la vijana na nikakutana na timu ya vijana kutoka pale Dar es Salaam, na wengine wamesharudi na wengine walikutana nao, mimi siwatambulisha, atawatambulisha yeye, wala siwataji, lakini tumekuwa baraka na mimi Mungu amenipa neno kwa ajili yetu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi anapokuja asubuhi ya leo.
Hebu pigia makofi, haleluya. Tuweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana. Na kusema kwa jina la Yesu. Hebu mseme jina lako, mwambie karibu tena nyumbani kwa Bwana. Mshike mkono mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mwambie nakupenda. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kama alivyonitambulisha Baba Askofu, naitwa Mchungaji John Ngala wa kanisa la Maranatha Christian Center kule Kimara King'ong'o, na hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu amenipa neema na nafasi ya kuweza kuwa mahali hapa siku ya leo, na ninaamini kabisa Mungu ana neno kwa ajili yetu. Kwa hiyo naomba ujiandae na Mungu atasema na sisi. Na leo nitafundisha na muda mchache, lakini Mungu atatupa neema. Haleluya tena. Na kama alivyosema siku zote, ni mwandishi wa vitabu vya Kikristo. Kuna kitabu hapa cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi, lakini pia kuna kitabu cha Zaburi 101 kwa nini tunaomba, na kitabu cha moyo utoaji, nao vitabu 6 tu. Yeyote atakayenunua atakuwa ananisaidia kusupport timu yangu na usafiri nayo kwenda Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilianza safari kwa imani kwa sababu vijana walikuwa wanasema hawawezi kuja, nikasema hapana, naomba ile timu ya toka Dar es Salaam pamoja na mke wangu na watoto wapite hapa mbele, tukimbie mara moja pamoja na Mama Shai. Karibuni mara moja timu kutoka Dar es Salaam King'ong'o. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuje. Haleluya. Hii ni baadhi tu ya watu. Kimbia mara moja, si vijana nyewe, mbona mnatembea kama wazee? Sogea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya tena. Mmoja ametangulia ambayo tukuja naye na tuko na timu na dereva mwenzangu hapa mtoto pia tusafiri usiku wa leo kurudi Dar es Salaam, na sababu amekuwa baraka sana. Amen. Hebu pigie makofi yake. Ni baraka. Na nitaomba mke wangu tu aseme kidogo akusalimie. Karibu. Sogea huku mchungaji. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nafurahi kuwa nyumbani. Kanisa la Maranatha ndio nyumbani kwangu, ndio mahali ambako nilizaliwa kiroho, nikafundishwa kuhusu njia ya Mungu na hatimaye Bwana akatuita kule Dar es Salaam. Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Taomba Dr. Precious awapungie mkono na Dr. Doreni pia. Tuna lawyer mwanasheria wetu. Haleluya. Na ikishirikia amebaki, amen, yuko kule Praise. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya Praise. Kama nasema kitu kimoja, anamaliza darasa la 7, lakini alikuwa anafanya vibaya sana shuleni na alikuwa anapata 28, 52. Sasa nikaamua kumhamisha na shule akiwa darasa la 6, alikuwa tulibishana kidogo, lakini kwa sababu kumhamisha na 6 itakuwaje? Na walimu wakasema hata ukimhamisha bado hatafanya vizuri. Akasema kwamba ni slow learner. Nikamwambia mwalimu, slow learner, mimi sio slow learner, wala mke wangu sio slow learner, na mtoto wangu sio slow learner. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemhamisha, nimempeleka kwenye shule ambayo of course ni shule nzuri na inafanya vizuri kwa Dar es Salaam, imeshika namba 1 mara nne, na imeshika namba 8 kimkoa. Nikamhamishia pale. Nataka kukwambia kwamba Mungu yupo na anafanya kazi. Kwenye mtihani wa juzi amepata wastani wa masomo yote 94. Amekosa. Na pale shuleni sasa hivi ndio mtoto anayetegemewa kwamba atafanya vizuri, walimu wanamlinda kweli kweli. Na tunamwamini Mungu kwamba atakuwa namba 1 kwa Tanzania nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa wala usimwangalie mwanadamu, Mungu anaweza. Tutakwenda kuimba wimbo unasema majaribu. Wimbo niliutunga mimi, na mke wangu ndo anajua step. Sisi wengine wote hatujui step. Kwa hiyo sikizeni maneno. Okay, sawa, tusogeni haya. Tuimbe afu nitahubiri. Sasa mkae mbele nyinyi, mjue step, jipange. Amen. Pandisha juu sauti. Majaribu ni ya kitambo. Amen.
Somo langu nasema Mkristo na majaribu. Mkristo na majaribu. Majaribu, mwambie mwenzako, hayakwepeki, yanavumilika na yana mlango wa kutokea. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako, majaribu hayakwepeki, yanavumilika na yana mlango wa kutokea. Hebu pia sauti kwa nguvu, majaribu hayakwepeki, yanavumilika na yana mlango wa kutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niseme na wewe kidogo. Najua ni somo refu sitalimaliza, lakini hata kwa njia ya uimbaji nimeshahubiri, na wimbo niliutunga huo wakati nilikuwa napita kwenye vipindi vigumu sana. Na nikwambia hakuna mtu yeyote ambaye hatapitia majaribu. Haleluya. Na watu wengi, nilihubiri somo hili kanisani kwangu, wanafikiri kwamba watumishi wa Mungu hawezi kupita kwenye majaribu. Lakini tukipita kwenye maandiko utaona kwa kila mmoja, uwe ni mtumishi, uwe ni mimi, kila mmoja atapita. Na kila mmoja anapita kwa wakati wake na kiwango chake. Na majaribu tutakuja kuangalia kwa nini tunapita, kama tutapata muda tutaona pale kuna sababu ya sisi kupita kwenye majaribu. Na kitu nilichogundua, unapopita kwenye majaribu, unapopita kwenye moto, hey, ukitoka hapo, tumemsikia mama amesema pale, haleluya, kama ukitoka hapo ni kitu kikubwa sana kinaweza kutokea kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna mahali utapita, kuna pale walipita mahali karibia ya kufa, lakini Mungu aliwatoa. Na nataka kuambia majaribu yoyote, haijalishi magumu kiasi gani, yana mlango wa kutokea. Na mimi nimetumwa na Mungu kuambia wewe ambaye unapita kwenye majaribu, wewe ambaye unapita kwenye shida, nataka kuambia wakati wa kutoka umefika, mlango wa kutokea uko. Haleluya tena. Ukiandika kwa haraka kwenye kitabu kile cha kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14, unaweza kuandika Nabii Elisha aliugua mpaka akafariki. Ukisoma pale asema ugonjwa wake ukamuua Elisha. Sina muda wa kusema sana, akasome pale. Alikuwa ni nabii wa Mungu lakini aliumwa. Kuna watu wanasikia wao watumishi wa Mungu hawezi kuumwa. Hapana, unaweza kuumwa mtu yeyote, inaweza kutokea, lakini Elisha aliumwa na alifariki. Mungu alikuwa alimtumia kwa namna kubwa sana, lakini alipata ugonjwa. Lakini tukiangalia kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 25, hata kwa sababu ya muda 27, Mtume Epafrodito aliugua nusu ya kufa. Wafilipi, Epafrodito aliugua na Paulo akasema Mungu amemrehemu kwa sababu Epafrodito alikuwa ni mtu ambaye anatoa sana kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, lakini asema alikuwa nusu ya kufa, lakini Mungu alimhurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia mchungaji Timotheo alikuwa na tatizo la kuumwa tumbo kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 23, akamwambia tatizo linalokupata mara kwa mara na ugonjwa wako unaokusumbua. Hapa ndipo watu ambao wanafikiri kwamba ilitoa ruhusa ya kunywa pombe. Hapana. Kwenye taifa la Israeli kulikuwa kuna divai za zaidi ya aina 250 na kitu. Kwa hiyo ilikuwa kuna zingine zinatumika kwa ajili ya kuponya. Kwa hiyo usije kuniambia leo ukinywa gongo kwamba eti na kwanza hata umu na tumbo, kwamba Paulo hakuwa amesema hivyo. Kwa hiyo tunataka kuangalia kwamba lakini Timotheo alikuwa na tatizo. Na hiyo ukimwangalia mtu mwingine Abraham na Sara alikuwa na jaribu la kukosa mtoto kwa muda wa miaka 25 kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17 na mstari wa 16, na ukitaka kuipata zaidi kitabu kile cha Warumi 4:18 mpaka 21. Naomba nikwambie kwa Sara na Ibrahim ilikuwa ni jaribu, kwa sababu walisubiri mtoto kwa miaka 25. Ikafika mahali kwamba ikabidi Sara amwambie Ibrahim aingie kwa ajili, na akaleta shida. Kwa hiyo unajua hilo ni tatizo kwa miaka 25. Kuna mahali ilifika Ibrahim akataka kumwambia Mungu tu yatosha basi, huyu Eliezeri atakuwa ni basi awe ni mtoto wangu, kwa sababu alifika mahali jaribu lilikuwa ni zito kwao. Kwa hiyo walipita, lakini Mungu aliwasaidia. Leo tunaambiwa Ibrahim ni baba wa imani. Kwa nini? Kuna mahali alipita, kuna mahali Mungu alimpitisha. Lakini mtumishi wa Mungu Rebeka alikuwa tasa, Mwanzo 25:21.
Napenda sana habari hii kwa sababu Isaka peke yake aliomba kwa ajili ya mke wake. Kusoma pale, aliomba kwa ajili ya mke wake na Mungu akamsaidia mke wake, akaja akapata mtoto. Walipita kwenye jaribu. Lakini Hana kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza 1:6, Biblia inasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo. Kumbe mambo mengine unapitia sio shetani peke yake. Mungu alimfunga tumbo. Lakini tunajua historia ya Hana, Penina alimsumbua sana, alimcheka. Na Hana, Biblia inasema kadri alipokuwa anakwenda kanisani, ndivyo ambapo Penina akawa anamchokoza. Anambia sasa yuko wapi Mungu wako? Yako wapi sasa? Anamchokoza, lakini hakujua kwamba Mungu alikuwa anaandaa kitu ambacho ni kikubwa. Na Mungu akifanya kwa maisha yako, ndugu yangu, nataka kuambia masikio ya watu yatawasha. Mungu akifanya watu watafunga midomo yao, kwa sababu yale Mungu anaweza kufanya hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Na Mungu alifanya, na Mungu alimsaidia, akazaliwa Samueli ambaye alikuwa ndo mtu wa kwanza aliyepaka wafalme mafuta na kuambia kwamba jina la Samueli linaendelea, lakini hatusikia habari ya watoto wa Penina. Nasema kwa jina la Yesu, kile unachokipitia Mungu afanye kitu na watu washangae yale Mungu wako amekutendea. Piga tena Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa Mungu anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Haleluya. Kuliko vile tuwazavyo, ndivyo ambavyo Mungu atafanya. Na mimi naomba katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Mungu akafanye mambo makubwa na ya ajabu kuliko unavyowaza, unavyofikiria. Walifikiri utakufa, hautakufa. Ndoa yako haitakufa, biashara yako haitakufa, lakini Bwana atafanya. Nisikie shangwe tena kwa Bwana na vigelegele makubwa na ya ajabu kuliko unavyowaza. Sisi Mungu ametutendea kutoka 28 mpaka 94. Najua kwa mtu mwingine inaweza kuwa ni kawaida. Nilifika mahali nikasema, Mungu, mtoto wangu aendelee tu, najua atafaulu, lakini mambo ya kupata A hayo tuyaache tu. Lakini angalia Mungu anafanya mambo ya kushangaza. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Na anayesema amina peke yake ndio iwe kwake, iwe kwake kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni maombi yangu watoto wa Mungu waliokoka ndio waje wawe marais kwenye nchi hii, wawe mawaziri kwenye nchi hii, wawe wafanyabiashara kwenye nchi hii. Yaani unapita kwa tabu, lakini Mungu atageuza kama alivyofanya kwa Hana. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini Mtume Paulo kwa kitabu kile cha Wakorintho wa pili 12:7 mpaka 8, Mtume Paulo alipitia jaribu. Pia anasema mjumbe wa Ibilisi. Wataalamu pia wanasema kwamba Paulo alikuwa na tatizo la macho. Pia anasema kwamba aliomba, niseme vizuri, aliomba Mungu amuondolee jambo lile, lakini Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Wapendwa, nisikilize vizuri. Ili andiko lilinisaidia kutambua maana yake Mungu alimfundisha Paulo kuishi na tatizo, kwamba ana tatizo lakini Mungu ana uwezo wa kumponya, akamwambia siwezi. Kuna wakati mimi nikafika mahali nikamwambia Mungu, sasa nisaidie, hata kama wakati sina hela niweze kukutumaini kwamba utafanya. Ndio maana sasa hivi niwaambia watu sina wasiwasi na pesa tena. Tuanza safari kutoka Dar es Salaam, ilikuwa inahitajika kama shilingi 300,000 ya mafuta, na tulianza shilingi 150,000 pasipo kujua itakuwaje, lakini tukafika njia ya Mungu leo itakuja huko huko, na tumefika na Mungu ametoa hela na hata change imebaki na tumekaa. Haleluya! Na wewe inawezekana. Kwa hiyo usio na shida kama unapita kwenye kipindi ambacho huna pesa, jifunze kuishi kwa kumwamini Mungu, kwamba sasa ukipita unafika mahali kwamba huna wasiwasi tena. Mungu anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Hata ni wewe peke yako, hata kupungukia wala hata kuacha. Kwa hiyo unapopita kwenye jaribu la fedha, acha kupiga kelele, acha kuangalia anko wako, acha kuangalia usidani wako, acha kuangalia watu. Wewe pita kimya kimya na mwambie Mungu fanya, na Mungu atafanya, na utashangaa, na watu watashangaa, inakuwaje anaenda. Haleluya. Sisi watoto wetu walikuwa wanasoma, ilifika mahali tunataka kuhamisha kwenye shule hizo ambazo za gari kubwa, tukakaa ya chini. Nikamwambia mke wangu, sikiliza, hii haiwezekani.
Watasoma na watamaliza. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mtoto wangu wa kwanza anamaliza darasa la 7, hadaiwi hata shilingi. Huyo ndiye Mungu ambaye akutetee katika jina la Yesu. Akutokee. Haleluya. Sema amina. Wewe Mungu hapa nisikilize. Inawezekana unapita, usipige kelele. Haleluya. Wewe tulia tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo akasema kwamba mjumbe akaomba aliondolea kama neema yangu ya kutosha, kwa sababu nguvu zangu zinaonekana wakati wa shida. Naomba nikwambie, kuna watu wanaodanganya kwamba unapookoka utapita tambarare, kama unapookoka ni kushangilia peke yake. Nguvu za mtu wa Mungu zinaonekana pale anapopita kwenye shida. Nguvu za Mungu kwenye maisha yako zitaonekana pale ambapo unapita kwenye shida, lakini uko ngangari, hautikisi, uko imara, uko unasimama, kwa sababu unajua Mungu jaribu lipo halikwepeki, lakini mlango wa kutokea upo, mlango wa kutokea upo, lazima utatoka, lazima nasema utatoka, haijalishi unapitaje, lazima utatoka. Hata shetani asimame, lazima utatoka. Hata mapepo yasimame, lazima utatoka. Jaribu lako lina mlango kutokea, na Mungu wako ana nguvu kuliko shetani, kuliko mapepo, kuliko shida, kuliko magonjwa, kuliko maskini, kuliko chochote. Huyu Mungu tumemuona, huyu Mungu anaweza. Piga shangwe tena kwa Bwana. Halo, wengi wanateseka tu. Wakati mmoja tulikuwa tunahitaji ada ya kumalizia shule kwa mtoto, ilikuwa imebaki shilingi 1,350,000. Nikamwambia Mungu, nafanyaje? Na mimi nilijengea utaratibu, mimi sio ombaomba, mimi nitamwambia Mungu mpaka atoe. Nikaenda madhabahuni, nikamwambia Mungu, nataka ufanye kitu, naomba kwamba ulete pesa. Nikaomba pale, naendaga saa 3 usiku naomba wakati mpaka saa 6. Wapendwa, Jumamosi nikaangalia simu, ikaingia message. Wewe message yako wakati mwingine ikiingia nibustishe. Message ikiingia nipige tafu. Message ikiingia leo unasikia hivyo. Ilipoingia wapendwa, hii message sitaisahau. Iliingia shilingi 1,350,000. Kwanza nikatulia, usishangilie kwanza, unaweza kaambia hela ya nini, nikasubiri kwanza. Baadaye nilipopata uthibitisho nikasema huyu ndiye Mungu. Nikasema hii ni ada moja kwa moja, nikaipeleka kule. Haleluya tena. Na mtu mmoja anayepitia shida hapa siku ya leo, Bwana akutendee muujiza, Bwana akutolekee, Bwana afanye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya tena. Ayubu alipoteza kila kitu kwenye ile Ayubu 1:20-22. Akasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Alipita, alipita. Sina muda wa kueleza sana, muda ni mrefu, ni mfupi. Mke wa nabii au alifiwa na mume wake akamwachia madeni. Ni jaribu lake. Yaani mume kafa. Mungu atusaidie. Haleluya. Juzi nikamwambia mtu, kwa mtu anataka kujiua, anataka kufanyaje? Nikamwambia kama hujafa tukae kabisa vizuri. Alafu tuambie kama vipi umeacha utaratibu vizuri, umeacha pilau, umeacha nini kila kitu, ili kama ukiondoka sisi tusipate shida tule. Sasa sio una alafu hakikisha hujaacha madeni, sio ufe alafu uache madeni. Yaani ukifa hakikisha umelipa madeni yako. Kama huyo hapa alikufa akafanya nini? Akaacha madeni. Lakini Mungu wa mbinguni akamtokea. Ndio ukisoma pale pale Mungu alitoa njia. Yule mama akawa mfanyabiashara mkubwa sana wa mafuta na madeni yake akalipwa. Nasema kwa jina la Yesu, na Mungu alimtokea yule mama akutokea siku ya leo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Majaribu yapo yana mlango. Ilikuwa ni jaribu kwa sababu watoto wake walikuwa wachukuliwa, anafanyaje? Anafanyaje? Mume amefariki, watoto wanatakiwa wachukuliwe wapelekwe utumwani, hana hela ya kulipa, hajui atafanyaje, amekaa pale anasema watoto wako watachukuliwa, kazi yako haitachukuliwa, kwa Mungu atafanya njia. Na mimi asubuhi ya leo Mungu kaniambia anafanya njia, anafanya njia. Kiwanja chako alichoweka rahani hakitachukuliwa, nyumba yako haitauzwa. Bwana atatoa njia, atatoa mlango wa kutokea. Piga tena kigelegele kwa Bwana, atatoa njia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yusufu alipitia majaribu, kasoma pale kwenye Mwanzo 39.
Majaribu ni mitihani midogo anayotupa Mungu. Kila mtu atapita. Haleluya. Lakini ukisoma pale kwa kitabu kile cha Galatia 5:22-23, anasema mojawapo ya tunda la Roho ni uvumilivu. Maombi yangu Mungu akusaidie uweze kuvumilia. Haleluya. Wewe nasema haleluya. Kama unavumilia, kuna watu akipata shida hata kanisani aje. Kama akipata tatizo hata kanisani aje. Sikiliza, usione baba askofu yuko hapa. Kama Mungu amempa uvumilivu, anapopita anavumilia, kila kitu kinakwenda, kwa sababu Bwana bado atatoa njia. Bwana Mungu atafanya. Hata wewe unapita mahali, kuna mahali ambapo Mungu atafanya. Usikae nyumbani, usilie, usiache kuja kanisani, bado Mungu atatenda. Hata akikucheka, hata kusema nini, Mungu wako atatoa njia. Mungu wako atapasua bahari. Mungu wako atafanya watu wajue yupo Mungu anayetenda, yupo Mungu anayefanya. Usitikisike, yeye ni Mungu, hajawahi kushindwa wala hatashindwa. Hata wanadamu wakisema haiwezekani, yeye Baba anaweza. Majaribu ni ya kitambo, shida unazopitia ni za kitambo tu. Sema amina tena. Yawezekana umefilisika kibiashara, usifunge hiyo biashara, Bwana atafanya kitu. Yawezekana umefukuzwa kazi, waambie asante, lakini najua Bwana ana kitu kipya atachofanya, ana mpango mwema kwa ajili yako. Haleluya tena. Yohana 16:33 anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Sikiliza vizuri. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo nini? Dhiki. Lakini fanya nini? Jipe moyo. Ukijitoa ufahamu ukafikiri kwamba hakuna dhiki, ndio shida hiyo. Naomba nikwambie, haijalishi una mamilioni, haijalishi kwamba wewe ni nani, shida na dhiki zinakuja. Dhiki sio kukosa hela peke yake. Unaweza ukawa na hela, watoto wakawa ni mazezeta. Unaweza ukawa na hela, watoto na buya unga, hautalala. Unaweza ukawa na hela, ndoa sio nzuri, hautalala. Duniani tunayo dhiki, lakini Bwana amesema jipeni moyo. Wewe nisikilize. Leo kwa sababu ya dhiki, mimi wakati mmoja babangu akaniambia hivi, babangu aliugua kisukari. Jamani, barikiwe sana. Aliugua kisukari. Akamkata mguu. Wakamkata mguu. Alikuwa anajua mimi nimeokoka. Na nilikuwa namwambia mambo, mimi sitaki mambo ya waganga, sitaki mambo ya nini. Siku moja akaniambia, mwanangu, kama akitokea mtu hapo akaniambia kwamba mavi ni dawa, nitakula, usinisumbue. Kama akaniambia mavi ni dawa, nitakula. Kwa nini leo watu wanahangaika? Mbona sasa hivi unakuta unaugua, kuna upako wa kucha, upako wa kuweka kucha, sijui kuweka sijui nywele na kufunga kwenye kitambaa, uende pale upite mahali, Mungu atafanya njia. Na mtu aliyeokoka kwa sababu ana shida, na kwa sababu hamjui Mungu wake, na kwa sababu hataki kuvumilia majaribu, utakuta naye anaenda. Biblia nikwambie, kuna mambo yanaendelea mengine ni uganga kabisa, na hatutaogopa kusema, hatutaogopa kukueleza wewe ambaye umeokoka uko mahali hapa. Sikiliza, majaribu yapo. Wakati mwingine Mungu anataka upite hapo uvumilie kwa sababu ya shida. Ndio maana watu wanakimbia kule, ndio maana watu wanakimbia kule, kwa sababu watu wangu wamekuwa kama wasio na mchungaji. Sikiliza, wewe mwenyewe uliokoka unahitaji mchungaji sawa, lakini Yesu alikufa. Wewe una uwezo wa kwenda kwa Baba peke yako, na yeye anasikia maombi yako. Tulia kwa Mungu, haya majaribu yatapita, usiondoke. Sasa ukishagusa kucha, Inawezekana mtu anayo hapo. Ndio maana ukimya unatulia kidogo. Lakini wapendwa, duniani tuna ziki. Tujipe moyo. Tambarare kwa Yesu, tambarare.
Wewe hujapita wewe. Sikiliza, kwa nini watu wengine hawasifu vizuri hapa? Inawezekana Mungu hajakutendea. Mimi sasa hivi siogopi kusifu popote. Hata kwenye basi nikiamua kulianzisha nalianzisha. Naambia tulia, haujui alionitendea. Amenitendea, alionitendea. Yesu, haujui aliponitoa, haujui aliponitoa kwenye shimo la kifo. Ndio maana namsifu, ndio maana namtolea, ndio maana namhubiri, ndio maana nafanya kwa sababu amenitoa mbali. Kama Mungu hajakutoa popote, hutasifu. Hausikiliza, kama umetendewa na Bwana, hautaambiwa eti simama,
Eti piga makofi.
Kwa Daudi akasema ni mbele za Bwana, akatuma mavazi yake ya kifalme, ilikuwa mbele za Bwana. Bila sababu Bwana akikutendea kitu hautakaa hapo. Ukimwangalia Bwana unaanza kulia, unaanza kusema Bwana, kama sio wewe ninge naseme, kama sio wewe ninge naseme, kama sio wewe Bwana.
Haleluya. Wengi wameweza kulia machozi tu ya shida. Mimi nasema ulie. Unapoangalia nyumba lako hivi unapita, unasema ase. Unaanguka chini. Unasema Bwana ni wewe. Unapoendesha gari lako, watu walikucheka. Unasema hey, ni wewe Bwana. Haleluya.
Madaktari walisema utakufa, lakini umetoka.
Unasema ni wewe Bwana. Mvumilia majaribu. Jambo la pesa. Haleluya tena.
Lakini kwenye Wakorintho wa kwanza 10:13
Leo nafanya tu utangulizi, pata nafasi nitasema wakati mwingine.
Wakorintho wa kwanza 10:13. Atajaribu alikuwapata ninyi, isipokuwa ndiyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu.
Sasa Mungu ni mwaminifu. Kama mtu ambaye anaweza kusema kwa sababu sasa Mungu ni mwaminifu,
ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Kuna watu wanasema Pastor, hujui jaribu langu ni kubwa kuliko la Ayubu.
Mwenzetu Ayubu alifiwa na watoto 10. Mwenzetu Ayubu alipoteza kila kitu. Wewe mshukuru Mungu ukiwa chini, Mungu akuinue. Usiombe Mungu uwe juu akushushe chini. Hapo ndo utajua. Ulikuwa una gari, una nyumba yako. Kuna mtu mmoja Mungu alimshusha, alikuwa na nyumba yake na kila kitu, akamuondoa kwa nyumba yake, akaenda kupanga. Alafu analala kwenye box. Alafu nakumbuka ulikuwa na kila kitu. Usifanye mchezo. Mpaka mke wako anakuambia kufuru ufe. Halo? Halo tena.
Lakini mlango wa kutokea utafanya utakuwepo.
Panya peke yake ndio akiingia kwenye mtego atoki. Ulishaona? Juzi kwenye ofisi kwangu kwa kuna jagi fulani wakafungua, alafu panya akaingia kule ndani. Hakutoka. Wewe sio panya. Una akili na Mungu atakusaidia. Utatoka. Mguse mwenzako mwambie utatoka. Jina la Bwana sana. Sema nitatoka. Winston Churchill anasema lengo letu ni nini? Najibu kwa neno moja: ushindi. Ushindi kwa gharama zozote. Ushindi licha ya vitisho vyovyote. Ushindi bila kujali njia ni ndefu na ngumu kiasi gani. Maana pasipo ushindi hakuna kusalimika. Nami nasema wewe utashinda. Ni ushindi tu, utatoka. Haleluya.
Kwa sababu hakuna namna yoyote. Lazima ushinde. Na sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Niende haraka kwa ninaruka baadhi ya vitu, niende kwenye kwa nini tunajaribiwa au kwa nini tunapitia katika majaribu. Kuna sababu. Tushaona kwamba kila mtu anapita. Lakini niseme kitu kimoja. Kuna watu zamani wanasema, Mungu leta majaribu. Usiombe hilo ombi. Yesu alishasema Mungu tuepushe nini? Hujapita. Tuepushe majaribu. Usiombe majaribu. Haleluya. Moja, kwa nini tunapitia majaribu? Imani yetu inajaribiwa kama ni thabiti au legelege. Kwenye Petro wa kwanza 1:7 anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo inajaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu. Kwa hiyo unapopita kwa jaribu lolote, lile ni jaribu la ndoa, lile ni ugonjwa, kukosa fedha, Mungu anakupitisha ili akuchonge. Hawezi kuwa chombo cha Bwana hujachongwa. Lazima upitishwe, lazima upite. Dhahabu ili iwe nzuri inapita kwenye moto ndio inakuwa safi. Paulo anasema nitajisifia katika udhaifu wangu. Je, pale unapopita bado utaweza kumsifu Mungu? Hauna chakula utamsifu Mungu? Hauna hela utamsifu Mungu? Tabia wewe ni Mungu. Nilikwambia kuna wakati wazazi wangu walinifukuza, nilikuwa nalala darini. Tumefanya mahojiano utaona kwenye Upenyo TV, tutarejesha na mama yangu. Sasa hivi tumefanya mahojiano, yule alikuwa ananifukuza. Sema sitaki walokole nyumbani kwangu. Kuna wakati alikuwa anakunywa bia, nilikuwa naomba chumbani. Naomba bia zinapasuka. Tutaona mahojiano tutaachia. Naomba kule bia inapasuka. Ikapasuka ya kwanza, akasimamisha akaweka juu ya meza. Sasa labda kwenye sakafu labda ni shida. Akasikiliza, niliomba maombi, mwenyewe alitoka na bia zake akakimbia nje. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtumikia, ambaye akifanya utashangaa. Kama imani yangu kama nakukuna pita, lakini sasa hivi anamtukuza Mungu. Jana alikuwa anashuhudia mwenyewe, anamtukuza Mungu. Hata mume wako wale mlevi. Na mimi sasa kumwambia, alisema kitu ambacho nasema mtoto wangu hajawahi kunihukumu kwa sababu mimi ni mlevi. Hajawahi kunihukumu, hajawahi kuona chochote kama, lakini sio kwamba iko soni. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Nilipigana vita mpaka akaacha pombe. Sasa hivi anamjua Mungu, ananiombea. Huyo ndio Mungu. Haleluya. Kwa sababu umeokoka mume wako unamwona ili mwanaume ni levi ili. Mwingine anaomba pale, Mungu ili mwanaume ni levi ili Mungu nishughulikie, Mungu nini nini nini. Yuko pale anakupiga teke moja kule, anakuambia mimi sio mlevi. Hakuna mlevi anayetaka kuambia ni mlevi hata siku moja. Hata kama mume wako ni mlevi, amekuja mpaka ana matope, shuka ni jeupe, unafanyaje hapo? Bado unamwambia mume wangu lala, hiyo shuka utalifua, lakini unamwambia Bwana, huyu ni mtumishi wa Mungu, ipo siku ataokoka, ataokoka. Haleluya. Sikiliza, mume wako anaangalia. Sikiliza, nasema watu wengi waliokoka, wamama wengi waliokoka, vijana wengi waliokoka, waume zenu hawaokoki, wake zenu hawaokoki, wazazi wenu hawaokoki, kwa sababu wanasema simtaki Mungu kama huyo wa kwako, simtaki Mungu kama huyo. Lakini kama utatulia, kama utavumilia, hata kama anakutukana, anakwambia ni mwanamke na wapi, ni mwanamke ni mbaya kama si nene, wewe mwambie hapana, tulia. Unaambiwa ni mwanamke ni mbwa, unasikia na unamwambia basi wewe utakuwa mume wa mbwa. Yule mwanaume anaangalia tu, lakini wewe utamwambia Mungu atanibadilisha, usijibu chochote. Utashangaa siku moja anakuambia mke wangu, namtaka Mungu wako, namtaka Mungu wako, kwa sababu ameona uvumilivu wako, ameona kama unamsamehe. Sikiliza, ulevi wake hauondoi thamani yake kama mume.
Majaribu mengine yanasababishwa na wewe mwenyewe.
Nataka waombewe.
Ile tu haraka hapo nikupe na hii.
Wasema waombewe. Niombe. Mengine sio maombi.
Kama hujui kupika ndugu, hata uombewe vipi, kiasi cha kwani hujui kupika, ndio hilo jaribu jamani litaondoka. Yuko mama mmoja akaenda kwa padri, akamwambia padri, mume wangu ananisumbua sana. Padri akamwambia nikupe maji ya baraka. Haya maji ukiondoka, mume wako akija, usimeze wala usitenge. Mama yule akaondoka na yale maji akiamini yana nguvu za Mungu. Mume wake alipokuja akaweka mdomoni.
Mbwa wewe. Shetani mguu mmoja.
Unasema mke leo vipi? Mbona kwa nimezoea nikimwambia mbwa na yeye ananirushia. Yule mama akaondoka akaenda kwa padre, akamwambia haya yale maji kiboko. Ah, yale kiboko. Yale kiboko.
Tangu siku tatu leo sijapigwa.
Padre akamwambia kula cha maji wa nini? Ni mdomo wako ndio shida. Nenda ukatulie. Haleluya. Haleluya tena. Katulie. Amen. Unaona kusema? Katulie. Mengine yanatusumbua ni mdomo tu. Matendo yetu yana nguvu kuliko maneno yetu. Na sisi tuliokoka, vumilia. Mimi leo mama yangu anamsifu Mungu, kaka zangu,
Sio mpaka baba zangu wadogo. Ilifika mahali
wanafahamu kwenye mila za Kimasai kuna mambo ya rika. Kuna rika fulani huwezi kuongea mahali fulani. Wapendwa, mimi nikija kwa wale wazee wa Kimasai mpaka sasa hivi napishwa kiti, napisha na niongee, na wanaogopa. Kwa nini? Nilivumilia. Jambo la sana. Haleluya tena. Na jambo la pili, afu nimalize, majaribu. Mungu anataka kujenga moyo wa saburi na uvumilivu. Kwa nini tunapitia majaribu? Moyo wa saburi na uvumilivu. Kwa ile Warumi 8:28 kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema, and we know that God causes all things to work together for the good for those who are called according to his purpose.
Kama Mungu anasababisha mambo yote yatende kazi pamoja kwa wale waliokusudia. Yale waliokusudia mabaya Mungu atageuza, lakini
vumilia.
Kuna watu Mungu anapotaka kuwabariki, pap ndio anatoka kanisani, pap ndio anaacha kazi, pap ndio anaondoka kwenye ndoa.
Vumilia. Nilipata ushuhuda mmoja kumalizia wa mama mmoja na baba mmoja, wakaenda kwa mchungaji. Nafikiri ushuhuda pia umeshakusikia. Wakaambia tunataka tutengane. Yule mchungaji akamwambia pigeni magoti. Akaomba kwamba baba, naomba kwamba hao watu wanataka kutengana, na Biblia imesema kwamba kifo ndio cha kutenganisha. Kwa hiyo naomba mmoja wapo afe ili watengane. Alifungua macho, wote wamekimbia. Na anataka kufa.
Mbona wasibaki basi? Haleluya. Angebaki nani afe? Na mimi nikwambie, na wewe unaomba mtu afe, labda mwenzako afe. Siku zote au hata kufa yule unamwombea afe,
unakufa wewe. Yeye unataka mwenzako afe, afe ndio hamna. Haleluya. Muda wangu sio rafiki na somo langu sijamaliza, lakini kama tupata nafasi, lakini najua umepata kitu, kama umepata kitu sivyo? Najua sio kila siku tupo labda uombewe tu kila siku nini. Nenda, kuna mtu hapa Mungu akusaidie. Haleluya. Wewe ni sababu ya mume wako kuokoka, ni sababu ya mke wako kuokoka, bosi wako kuokoka, kama utasimama salama. Mimi sasa hivi yani nasikia raha na kupita wakati mwingine, najua Mungu atanisaidia hata kuacha. Haleluya.
Unapopita kwenye shida Mungu hakuachi.
Hakuachi. Simama kwa miguu yako kwa ulipo. Sijamaliza somo langu, lakini naheshimu muda.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha
Neno lako. Inawezekana unapita kwenye shida, inawezekana unapita kwenye jaribu. Mungu akusaidie. Mungu akutetee. Mungu omba anapoomba kwa ajili yako. Atoe mlango. Nisikilize napoomba, sitaita mtu mbele, naomba tu.
Baba, katika jina la Yesu, kila anayenisikiliza mahali hapa, aliyeko hapa na kwa njia ya mtandao, kila anayepitia jaribu kwa ujumbe leo umehubiri leo Bwana, ninatangaza mlango wa kutokea kama ulivyoniambia Bwana, watatoka, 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 toka kwenye jaribu, kama ni magonjwa, kama ni ndoa ina shida, kama ni biashara ya changamoto, na tabiri uzima katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi na vigelegele, haleluya.
Mungu akubariki na uketi na ulipo. Napomkaribisha Baba Askofu, niombe pia kama huja subscribe Upenyo TV ufanye hivyo sasa hivi, na Mungu akubariki sana. Asante.